Nikisoma kwa haraka, Biblia inaniambia kwamba kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Ebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Mstari wa 16 akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa. Yaani hii ilikuwa ni oda kwamba hawa wanawake wa Kiebrania, kwa tafsiri nyingine, ilitolewa oda kwamba watakapokuwa wakizaa, ikiwa ni watoto wao wa kiume wafanye nini? Wauawe. Sio, unanielewa? Kwa sababu waliogopa ongezeko. Ukirudi nyuma, hao Misri waliogopa ongezeko, kwa maana hawa watakapokuwa wakiwa wamezaliwa, watazaliwa watoto wenye nguvu ambayo itakuja kuwapelekea wao kuwa chini ya mamlaka au kuwaongoza au kuwatawala. Lakini sasa kwa sababu ya uaminifu wa hawa watu, ndio maana asubuhi kama ulimuelewa mzee wetu wa kanisa akasema kwamba kuna watu wa kila kiapo, hata kama wawekee begi la hela hapa, bado mpango wao wa kufanya kazi katika uaminifu utakuwa ni vile vile. Sasa hawa wazalisha, kwa sababu walikuwa ni watu wa kumcha Mungu, walikuwa ni watu wa kumcha Mungu, na walijua watoto wa kiume hawa wamebeba hatima, wamebeba sehemu ya ukombozi. Wakatafuta namna ya kuweza kumwambia mfalme kwamba hawa bwana, hata kabla tunapokuwa tujawafikia, si ndio? Tunapokuwa kabla tujawafikia wanakuwa wamefanya nini? Wamekwisha zaa. Mfalme akasema haiwezekani bwana, hapa liwalo na liwe, akizaliwa mtoto wote wa kiume afanye nini? Auawe. Hii yote ilikuwa ni kwa sababu aliyaogopa ya majamaa kwamba yakiendelea kuzaliwa itafika wakati ambao hatutakuwa na nguvu, tutatawaliwa na yale maovu hayatakuwako tena. Akawatazama watoto wa kiume, akashikwa na hofu na mashaka, akatetemeka, akaanza kujiuliza, haya majamaa yakiongezeka itakuwa kwa tafsiri gani? Lakini akasahau kwamba kuna wacha Mungu ambao walikuwa wamekula nadhiri, wakasema hawa kabla hujawafikia wanakuwa wamekwisha zaa. Kwa hiyo wewe shetani, kabla hajakufikia atakutana na moto kwa damu ya Yesu Kristo. Kabla hajafika kwako atakutana na mkono wa Bwana. Kabla hajafika kwako atakutana na jeshi kubwa kwa jina la Yesu.